Taarifa kuu halisi na sahihi.
Wakazi wa Lotik, Alamachi na Morulem, kaunti ya Isiolo wanalalamikia uharibifu wa mazingira hususan barabara zao. Hii ni baada ya magari yanayobeba mchanga kutoka sehemu hiyo kusababisha mitaro na mashimo kwenye barabara hizo. Wakazi hao sasa wanamtaka Rais William Ruto kuangazia suala hilo na kulinda mazingira na kurejesha ukawaida wa maisha.
Robert aliua kijana yake kwa sababu ya shamba. Anamdhulumu kila siku huyo kijana.
Wakazi wa Shawali kijiji cha Shinyalu kaunti ya Kakamega waliojawa na ghadhabu wameharibu na kuchoma nyumba nne za jamaa mmoja anayejulikana kama Robert Makotsi ambaye anadaiwa kumuua mtoto wa kakake baada ya ugomvi kuhusu kipande cha ardhi. Hata hivyo, polisi walimkamata Robert Makotsi huku uchunguzi kuhusu kisa hicho ukifanyika. Baadhi ya wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Masinde Muliro wameanzisha mpango wa kuhamasisha wakazi na wanafunzi kuhusu umuhimu wa afya ya kiakili. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya kujitoa uhai nchini miongoni mwa vijana na watu wazima. Muungano wa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji spesheli KUSNET chini ya katibu mkuu James Torome wanaitaka serikali kuongeza kiasi cha fedha kwa wanafunzi wenye mahitaji spesheli. Hii ni kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha. Hata hivyo, katibu huyo pia ameitaka serikali kushughulikia kuongeza mishahara ya walimu wanaofundisha wanafunzi hao.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.